Kinara wa Kenya Kwanza, naibu Rais William Ruto, leo amekuwa katika kaunti ya Turkana kujipigia debe pamoja na muungano wake wa Kenya Kwanza.
Na mata mata nabo mata eriamun mata egisil.
Ruto amewarai wakazi wamchague kwani akiwa mamlakani atapanga mikakati ya kumaliza changamoto za usalama katika eneo hilo.
Hapa usalama sio tafadhali. Usalama ni haki ya watu wa Turkana na usalama wa watu wa Kenya ni haki yao. Nyinyi mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, mambo yenu ya usalama, usalama ya watoto wenu, usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama ili tuweze kutumia ile potential iko hapa, tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mifugo yetu inaenda mbele na tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa Kerio Valley.
Leo pia amesisitiza kuwa uchaguzi wa Agosti 9 utaendelea kama ulivyopangwa bila ya kujali vitisho vinavyotolewa na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Kwani ni lazima Bwana Kitendawili awe kwa uchaguzi ndio ifanyike? Kama anaona kura yake tayari haitoshi na ile deep state haijamsaidia na ile system haijamsaidia, awache kutuletea vitisho. Wananchi watachaguana tarehe 9 mwezi wa 8, Kitendawili apende asipende.
Alafu unatishatisha ati kama haifanyiki hivyo uta boycott. We dare you, bring it on. Boycott elections tuone itaendelea with or without you.
Vilevile amewaelezea wakazi wa Turkana kuwa Raila si kiongozi bora.
Hata safari hii nimemwambia hakuna reli ya kung'olewa na hakuna mawe atapigana na hakuna mambo ya kujiapisha. Akituzungusha tutamuweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo.
Muungano wa Kenya Kwanza umesisitiza ni bora kwani umejipanga katika kuimarisha uchumi wa nchi.
Serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto itakuja kutusaidia kutoa hiyo maji kutoka kwa mchanga ili mifugo yetu, mashamba yetu yaweze kupata kipaumbele.
Huyu rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kati ya wale wengine ni yeye peke yake ameandikishana na Wakenya mkataba ya kuhakikisha kwamba hawezi turuka akiingia pale.
Ukiangalia kwa manifesto yake, ameangalia kila sekta. Kwanza sekta ya vijana, wale ambao ndio tunateseka sana. Ametupea waziri nzima ya kushughulikia maneno ya vijana.
Angela Cheror, K24 TV.